In order to fast-track food systems transformation, we suggest the following items or actions. First, taking into account Africa's large and fast-growing youth and women populations, governments should put in place measures that will allow more access to finance for women-led agriculture and agribusiness initiatives and rural youth enterprises. Secondly, to encourage government and private sector leaders to venture into agriculture themselves so as to become model farmers and acquire hands-on experience and also inform their policy-making functions. Thirdly, to prioritize funding of research and development as well as extension services. And the funding should focus on human resource development, availing working tools, exploring new crops, and promoting locally adaptive technologies. Fourth is to put in place mechanisms to allow participation of farmer organizations and other non-governmental organizations in policy formulation and implementation.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.